E bana, mambo ni mengi, muda ni mchache, yani muda ni mchache mno, alafu kila muda yani mambo yanazidi kuwa mengi, mambo yanajilimbikiza kibao kutokana na kila wakati lazima upate yani trending issue, yani upate ule udaku, upate ule ubuyu ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa namna moja au nyingine. Unajua mastaa bana wamekuwa ni kwamba hawawezi wakakuacha ukalala bila kitu fulani kutokea. Yaani huwezi ukalala siku hiyo, ukilala ukiona mitandaoni kumepoa ujue kuna mchawi kapita. Sio rahisi bana. Unajua hapa nataka nizungumzie kitu gani? Kwenye maisha ya kawaida, kwenye maisha ya usanii, wewe kubali, yani ukishaingia kwenye usanii wewe kubali tu yote. Kubali kusemwa, kubali kusifiwa, kubali kulaumiwa, kubali, yani kubali lolote lile. Unajua yani lolote lile linaweza ikatokea kwa muda wowote na kwa wakati wowote ile. Na usipaniki wala ufanye, ila chukulia tu ni maisha ya kawaida, yani ni maisha tu ya kibinadamu, chukuliana na vyote vitakavyotokea na kwa wakati wowote. Hapa sasa hivi bana, na anazidi kushukuru wewe kwa vile unavyozidi kuonyesha support yako kwetu kwa namna moja au nyingine, kwa kutufuatilia vile unavyo comment, unavyo share, ndo support ambayo unatupatia sisi na tunapata moyo kuendelea kukujuza. Right now nimekusogezea story kuhusiana na Harmonize. Harmonize bana, amekuwa ni mtu ambaye kidogo amemake headline kwenye vichwa vya watu kutokana na sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye amekuja juu sana kwenye crew ya Wasafi. Wengine wote wamelala mpaka juzi kati nikawa nasikia watu wanasema jamani, Lava Lava yuko wapi? Mbona hatumsikii Mbosso? Walikuwa juu, sasa hivi wamelala, ila anayesikika sana ni Harmonize. Yanakuwaje ya mambo? Harmonize amekuja juu na sasa hivi anatamba na kibao chake cha Never Give Up. Ni kibao kizuri sana, hata ukisikiliza yani maneno ya wimbo ule kusema kweli yana impact sana katika maisha ya mtu. Ukiusikiliza yanakutia moyo, yani yanakutia moyo kuweza kusonga mbele na kuendelea na harakati zako za kila siku za katika kutafuta maisha, uchumi na vitu vingine kama hivi. Never give up na usikate tamaa, yani endelea kufight, yani na ameelezea historia ya maisha yake jinsi yani kama kaelezea kule alikotoka na mpaka sasa hivi aliko. So ana experience au ana ushuhuda fulani hivi, na ndio maana anatushauri sisi wengine ambao tumekata tamaa, tumeanguka, tunyanyuke, tujikungute mavumbi na tuendelee na safari. Maisha ndivyo yalivyo duniani, kuna mengi utapitia hili utapitia hili, lakini kikubwa ni usikate tamaa. Unajua bana. So yani yeye ni mtu ambaye amekuja juu sana na amekuwa na alizungumziwa sana na watu walimsema sana kwenye ile iftari yake aliyoandaa na vitu vingine kama hivyo. Sitaki kuzungumza sana, lakini bana, issue ambayo imenileta hapa, imenisogeza mimi kwa muda huu hapo kuweza kukudokezea au kuweza kukujuza ni issue ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ikieleza kwamba eti Harmonize ana mtoto huko nje ambaye amezaa nje yani. Na tunavyojua sasa hivi Harmonize yuko anadate na Sarah, lakini eti kaacha kuzaa na Sarah, ameenda kuzaa na dada fulani hivi anaitwa Ashanti. Na mtoto wa sasa hivi ana mtoto aisee, mtoto wa kike, hata ana akaunti yake anafahamika kwa jina la, yani amepewa jina la Heaven. Aha. I'm a Princess Heaven Abdul Kahali. Anaitwa Heaven Abdul Kahali. Abdul Kahali ni jina la Harmonize. Harmonize unajua ni jina la kisanii tu, kwa sababu kila mmoja huwa ana jina lake la kisanii. Na I mean Harmonize ni anaitwa huyo Abdul Kahali, lakini vile vile Diamond Platnumz hilo ni jina tu ambalo la kisanii, ila jina yake kamili ni Nasibu Abdul. So unapata kuona hapa wasanii wengi sana huwa wanapenda kujibatiza majina ambayo watatrend nayo tofauti na yale yao. Kwa hapo ukiona hivi Heaven Abdul Kahali, mbona sioni Harmonize bana hapa bana, uso mtoto wa Harmonize. Kumbe sivyo bana, ni huyu ni mtoto wa Harmonize, amezaa na huyu, amezaa na mdada fulani hivi anaitwa Ashanti, na mtoto kashafunguliwa akaunti, unajua. So yani iko ndo hivyo sasa bana, kama tunavyojua huyu Harmonize sasa hivi anadate na Sarah ambaye tayari washafarishana pete na vitu vingine kama hivi. Sasa hii issue ilipotokea nani, Sarah amekuwa kama amepaniki fulani hivi na akapost kwenye Instagram yake, akapost ile account ya huyo Heaven ya huyo mtoto wa Harmonize aliozaa na Ashanti, akapost akaandika, my love you need to tell me something kuhusiana na hili about Harmonize na huyo na huyo, unajua yani you have to tell me something about it, yani unatakiwa kuniambia mimi kitu fulani kuhusiana na hili jambo ninaloliona au ninalolishuhudia au linalosemekana kwamba inakuwaje umekuwa na mtoto nje. Kwa hiyo Sarah amekuwa kama kapaniki, amepost hivyo Sarah TZ kwenye account, kwenye nani Instagram page yake kwamba my love you have to tell me something about it, yani sielewi hapa, ni lazima kielewe kwamba inakuwaje. Na ni kweli mtoto kafanana jamani na Harmonize, ni katoto kakike, mdomo, pua Harmonize, macho Harmonize, yani huwezi hata ukadanganya kwamba hii damu sio yangu, haina hata.
Taji ya DNA jamani. Kwa upande wake Jay Modoka akasema Sarah, mbona kama umepaniki, asije akakunyang'anya magari yake. Oneni Heaven Kalala alivyofanana jamani na Harmonize mpaka pua. Bana, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na nikumbuke kuwa Harmonize bana akachora hadi tattoo ya Sarah kwenye mkono wake. Sasa sijui hii imekuwaje, aliteleza au ni vipi? Ndio yale yale ya Diamond jamani, huku yuko na Zari, kule tunapata kusikia kwamba amezaa na Hamisa Mobetto. Yaani ni mambo yanakuwa yanajichanganya, sijui hao wasanii wanakoseaga wapi, sijui wanatelezaga wapi, unajua. So hii hapa habari ni kuhusiana na mtoto wa Harmonize ambaye amezaa na sasa Sarah naye ameomba Harmonize amueleze vizuri kuhusiana na hayo mambo jamani, kwa sababu Harmonize Sarah ameonekana kwamba yani ni kwamba kama maisha yote ya Harmonize yako mikononi kwa Sarah, kwamba hata yale magari alionunua Harmonize kwenda kwa wazazi wake, hela yote ilitoka kwa Sarah. Hata kufanya vitu vingi, Sarah inasemekana ni mtu ambaye ana hela kwa sababu ni mdada wa Italy, sio hapa yule Bongo jamani. Sarah sio mtu wa Bongo, ni mdada wa huko Italy, kwa ana pesa. Hata yale magari ambayo Harmonize amewazadia wazazi wake inasemekana alitoka kwa Sarah, na Sarah anafahamika hadi kwa wazazi, Sarah anafahamika kokote pale. Hata sisi mafans tunafahamu kwamba Harmonize ana date na Sarah. Sasa tunavyoona mambo kama haya kwamba amezaa na Ashanti, mtoto ndio huyo wa kike, jina anaitwa Heaven. Hatuelewielewi ya mambo alikuwaje, Harmonize hajawahi kueleza, hajawahi hata tujue hata ameteleza wapi jamani, jamani, jamani. Na tatu ndio hiyo Harmonize kashacho. Kwa mapenzi yao yako ni moto, mapenzi yao yalikuwa ni moto na mpaka anaendelea kuwa moto. Sasa hapa ameamua, yani huyu Sarah ameamua kutulia, kwamba sasa kujituliza na kumwambia kwamba sielewi haya mambo. Tulikotoka ni mbali baba, tumefika hapa ndo yanakuja kutokea mambo kama haya. Mtoto tayari kashafunguliwa akaunti, mbona mimi mke wako mtarajiwa sijui haya mambo? Umezaje nje baba? You have to tell me something about it. Sielewi, yani utanieleza vizuri, naomba tu unieleze vizuri kuhusiana na huyu mtoto Heaven ilikuwaje, kwa sababu mtoto ni mdogo na ukizingatia huyu Harmonize na Sarah wameanza mahusiano muda mrefu, karibia mwaka sasa hivi unataka kukaribia kukata, ina maana kama ni mimba miezi 9. Sasa hapa sielewi kama alichepuka kipindi kile yuko na Harmonize, I mean yuko Harmonize yuko na Wolper, kwa sababu alipoachana na Wolper tu amekaa kama miezi mingapi hivi ndo akampata Sarah. Sasa hatuelewi kama hadi kwa Wolper alikuwa anachepuka ndo maana wakaachana au ni vipi. Na mapenzi yalikuwa moto moto, na huku napo tu kwa Sarah ndo hivyo, hatujakaa sana tunakuja kusikia kwamba Harmonize ana mtoto, mimba kukaa tumboni ni miezi 9. Sasa jaribu kuhesabu hapa mahusiano na Sarah yameanza lini na hiyo mimba kipindi chote iko mpaka sasa hivi mtoto amezaliwa, huyo hapa anaonekana pua, mdomo, macho ya Harmonize, yani ataja DNA. Sasa mama aelewe jamani, Sarah amepaniki, anataka elezo vizuri ya mambo yanakujaje, yanakuwaje jamani. Unajua mambo mengine bana, sijui wanaume inakuwaje. Na hakuna kitu kinachoumiza kama hiki kwamba una date na mtu afu baadaye unakuja kusikia ana mtoto nje. Aisee, inauma. Hata kama unampenda mtu vipi, ila ni kidonda ambacho itachukua muda sana kupona. Hata kama mtu break, kuna wengine wana mioyo midogo, yani hawana moyo, hawana kifua. Akishasikia tu vile baba nakusanya vilago ondoka. Lakini kuna wengine wanajua kuvumilia na ile kuvumilia, lakini bado unakuwa na kitu. Ndio kama nani Zari the Boss Lady akaamua kuachia ngazi, haiwezekani nifanye mimi kama mtoto, haiwezekani nidharau kiasi hiki. Unizalishe mimi watoto wawili alafu baadaye tena nikute huko nje umezaa na Hamisa Mobetto, kumbe mimi ndani uliniweka kama nani sasa, msukula au ni vipi? Kwamba nisingeweza kukuzalia idadi ya watoto watatu uliotaka au vipi? Kwa hiyo inakuwa yani sielewi. Na kama ni alikuwa anataka mtoto, kwa nini asinge zaa na huyo Sarah ambaye yuko naye sasa hivi? Au ilikuwa bahati mbaya? Harmonize mpaka sasa hivi hajaongea kitu chochote kuhusiana na hili, na hili jambo alianza kulizungumzia Mange Kimambi kipindi kile anazungumzia hii issue ya nani huyu, issue ya Tanasha Donna kuwa na ujauzito, akawa anasema kwamba ni ya miezi 7 kwa huku chini, akasema na ndivyo ilivyokuwa hata kwa Harmonize. Jamani, Harmonize ameacha kuzaa na Sarah, amezaa na Ashanti. WCB mna nini? Bana, mnataka yani WCB jamani. Anyway, hivyo ndivyo habari ilivyo mda wangu. Nini maoni yako kuhusiana na hili? Unahisi Harmonize aliteleza au kafanya makusudi? Na je, una kipi cha kumwambia Sarah? Uwembu tumtie moyo Sarah jamani, maana hakuna kitu kinachomania, wenyewe mnaelewa. Usikie una date na mtu alafu usikie huyo mwenzio ana mtoto nje. Ukijaribu kupiga mahesabu ni ndani ya miezi hiyo ambayo tayari mlishaanza dating. Unajua ni afadhali ingekuwa yani kwamba ni kipindi cha nyuma, Kabla hatujaanza dating, lakini tushaanza, tupo kwenye mahusiano, alafu unakuja kusikia kitu kama hiko, na kwa nini usiniambie? So inakuwa ni vitu ambavyo kidogo vinakuwa havipendezi ndani ya mahusiano, ni vitu ambavyo kidogo vinakuwa na sintofahamu kidogo na vinaumiza. Nini maoni yako, nini mtazamo wako juu ya hili? Una kipi cha kumshauri HARMONIZE, una kipi cha kumshauri SARAH? Na kupa muda ku drop comment yako na like pia. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.